Naam, Alhamisi njema kote uliko mpenzi mtazamaji, natumai ubuheri wa afya jioni hii. Kibariki ushuhudiwa katika jiji kuu la Nairobi. Mwenyewe sina neno mpenzi mtazamaji, ila kutaarifu tu taarifa zilizogonga vichwa vya habari hii leo. Mimi ni Dickens Luvanda tayari kukupakulia yote tuliyokuandalia. Taarifa inayogonga vichwa vya habari jioni leo ni kwamba Wizara ya Afya imezindua bodi mpya ya shirika la usambazaji dawa nchini KEMSA baada ya kuteuliwa na Rais William Ruto, ambaye pia aliwapiga kalamu wanabodi waliokuwepo pamoja na mwenyekiti wao kufuatia sakata ya hivi punde ya ufisadi. Akizindua wanachama wa bodi hiyo, Waziri wa Afya Susan Nakhumicha amewataka wafanyakazi wote wa KEMSA ambao wamekuwa wakifanya kazi wakiwa nyumbani kurejea afisini mara moja kuanzia Ijumaa ya Mei 19. Aidha, Nakhumicha ameahidi kuwa uozo wa wizi ambao umekuwa ukishuhudiwa KEMSA mwaka baada ya mwingine utakomeshwa mara moja chini ya usimamizi wake. Rais Ruto alimteua Irungu Nyakera kuwa mwenyekiti mpya wa bodi ya KEMSA baada ya kumpiga kalamu mkurugenzi mkuu Terry na Ramadhan. Wanachama wanne wapya wa bodi ya KEMSA ni pamoja na Hesbon Bernard Kipkirui, Jane Masiga na Jane Nyaguturi Mbatia.
This board has been carefully selected by the president and by myself. So I want to let Kenyans know that the board that we have in place, I am convinced that they are the people who are going to clean up this institution and ensure that it delivers on its mandate, to ensure that we have health products and technologies, that Kenyans can access medical commodities at their facilities. I hereby direct the CEO, effective tomorrow morning, all staff working for KEMSA, over 200 working from home, report to work tomorrow 8 a.m. But let me also say that we have individual culprits who taint the image of this institution. I will not stop at anything. Even if it means sending home a whole department, I am ready to deal with it. This institution must be clean. We are going to uproot all the roots, all the evil spirits that have been planted in this institution. And I said I might not have any other muscle, but I will name and shame anyone who is brought to my attention, investigation is done, and they are known to have caused problems in this institution. We must move forward as a clean institution.
Na hizi kati nataka peke yako. Nimekupata kusongea karibu.
Na mtazamaji, kuanzia tarehe 1 Julai mwaka huu wa 2023, kila askari polisi wa akiba NPR atakuwa na bima ya matibabu ya kitaifa NHIF itakayowasaidia pia wanafamilia wao. Waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki akiwa eneo la Kimalel, kaunti ya Baringo, amesema kwamba ofisi yake itaboresha na kushughulikia hali ya askari wa akiba ukipenda NPR kwa kuhakikisha kwamba wanapokea sare ili kuwawezesha maafisa hao kutekeleza majukumu yao. Kwenye hafla ya kufuzu kwa askari wa akiba 200, Kindiki amebaini kwamba watatumwa ili kuongeza timu ya operesheni ya pamoja ya maafisa wa polisi NPS na wanajeshi wa KDF katika maeneo bunge ya Baringo Kaskazini na Baringo Kusini ili kuwaondoa wavamizi wanaotishia wakazi maisha eneo la Bonde la Ufa, huku mgao wa shilingi milioni 100 ukitolewa kwa ajili ya kukarabati wa shule zote ambazo ziliharibiwa na majambazi. Kindiki aidha amesema kwamba serikali pia itaajiri walimu 100 wa ziada, 50 wakipelekwa Baringo Kusini na 50 wengine wakifanya kazi katika eneo bunge la Baringo Kaskazini katika kuhakikisha kwamba masomo katika shule zilizofunguliwa zinaendeshwa bila kikomo.
Government has decided to enhance the number of local teachers from the local area. And we are going to give 50 new teachers in Baringo South and 50 new teachers in Baringo North who will be recruited from the local community by the Teachers Service Commission to ensure that they are able to support our schools here and they don't run away Because of the situation here, lazima hiyo mifugo irudi. I want to assure you that we are focused on this matter, and I want to make a vow before the people of Kenya that I will be the minister who will oversee the end of this barbaric and primitive act of banditry.
Mtazamaji, Kenya itazingatia eneo la kimkakati la Singapore kusini mashariki mwa Asia kama lango kuu la bidhaa zake ili kupanua masoko ya faida kwa mazao ya kilimo nchini Kenya. Kulingana na Rais William Ruto, Asia Kusini iliyo na nchi 10 na yenye idadi ya watu takriban milioni 670 inaipatia Kenya soko la kipekee na kubwa zaidi la kuuza bidhaa yake. Ruto aliyesema hayo katika ikulu ya Nairobi alipowahutubia wanahabari akiwa na waziri mkuu wa Singapore Lee Hsien Loong. Hapo awali viongozi hao wawili walifanya mazungumzo ya pande mbili na kushuhudia katika kutiwa saini kwa mikataba ya makubaliano au ukipenda MOU katika sekta za teknolojia ya habari ya mawasiliano ICT, mabadiliko ya tabia nchi na maendeleo ya ujuzi.
We want to run an efficient and paperless economy and society. A collaboration between Kenya and Singapore, who have a history of innovation, is key, hence the inclusion of the ICT sector in our strategic partnership between our two countries. I am happy to inform you that His Excellency Loong and I witnessed the signing of three memoranda of understanding on ICT, which will facilitate cooperation on cybersecurity, digitization of government services, ICT capacity building, among the other areas. We also signed another MOU on skills development to facilitate collaboration in human resource capacity building for civil servants and students, particularly in specific areas that need to support a sustainable socio-economic development priorities, especially the ones we have identified in Kenya. As we all understand, the TVET space is the engine for providing the human capital necessary to assist us in driving our Vision 2030 and our economic development blueprint as a government. Kenya and Singapore will continue to work closely on areas of mutual interest, and we have shared with His Excellency Prime Minister Kenya's contribution to regional peace initiatives. Additionally, I shared Kenya's position on the need to reform the UN Security Council to make it much more inclusive and reflective of the current global order and dynamics. It is important for like-minded countries like Kenya and Singapore to support common positions.
Mtazamaji, bunge la kaunti ya Garissa limegoma, wawakilishi wadi wakilalamikia kucheleweshwa kwa mgao wa fedha kutoka kwa serikali kuu. Wakiongozwa na naibu spika Abdirashid, MCA hao wamesitisha vikao vyao ghafla na kusema wataendeleza mgomo huo mpaka mwezi Julai ili kushinikiza serikali ya kitaifa kutoa fedha na kuzipa serikali za kaunti.
Face lack of financial autonomy. You know very well that County Assembly is a unit of the county government and is an independent unit, though interdependent with the executive. But county assemblies are not independent financially. Members of the county assembly suffer as a result of low salary. We are paid less than even our clerks, our committee clerks. A member of the county assembly now earns 86,000 shillings as basic, when the PS of the speakers earn 90,000 basic, and the PS of the members of the county assemblies earn in excess.
Na maafisa watatu wa kaunti ya Bungoma pamoja na waziri wa kaunti wamelishwa kiapo katika ofisi ya gavana Ken Lusaka. Nafasi ya waziri wa jinsia, utamaduni na michezo ambayo iliachwa wazi baada ya aliyekuwa waziri wa kaunti Nancy Kibaba kupata nafasi katika serikali ya kitaifa imezibwa na Agnes Naliaka, huku maafisa watatu wa kaunti katika idara ya elimu, afya na vyama vya ushirika wakila kiapo mbele ya gavana Lusaka. Kwenye hafla hiyo, Lusaka ameonya maafisa wa kaunti dhidi ya kujukumika Amewataka maafisa wa kaunti kujukumika vilivyo ili kuwafaa wakazi, huku akiwaonya dhidi ya kujihusisha na masuala ya ufisadi.
Sisi tumengoja responses because already they are in your offices. The offices you are just going to occupy. Already we want responses because statements from the county assembly are already in those offices. So we expect responses immediately we resume.
You are joining this government at a time when we are winding up a financial year. We have made tremendous progress in a short time despite the many challenges we have encountered, and I expect you to acquaint yourself with your respective departments in the shortest time possible. Be transparent in your undertakings and follow the law in your actions. You must realize that you are not here by right, but as a rare honor and privilege bestowed on you by the people of Bungoma County.
Maeneo yaliyotengwa katika kaunti ya Kitui yametengewa jumla ya shilingi milioni 534 ili kuboresha huduma muhimu kama vile afya, maji, elimu na barabara kwenye bajeti ya mwaka wa kifedha wa 2023-2024. Gavana wa Kitui Julius Malombe alipokea ripoti hiyo kutoka kwa Tume ya Ugavi wa Mapato CRA baada ya Kamishna Benedict Muasya kumtembelea ofisini mwake. Kulingana na Malombe, kata 63 katika kaunti ya Kitui zimetengwa mno, hivyo basi kuna haja ya serikali kuwakumbuka wakazi wa mitaa hii kupitia miradi ya maendeleo.
The second policy allocated about 534 million shillings to Kitui County, which will be shared among those 62 or 63 sub-locations. We want to support the leadership of Governor Malombe as CRA so that we have prudent use of public funds.
The 534 million which has been set aside for Kitui County will be identified by the team headed by the county commissioner, but with the participation or involvement of the county executive committee member responsible for finance and other officials within the county government.
Wakazi wa kaunti ya Nyandarua wameisihi kamati ya bunge inayoshughulikia masuala ya bajeti ya mwaka wa kifedha wa 2023-2024 kuweka kipaumbele masuala yanayozingira sekta ya afya, barabara, maji na umeme. Wakazi hao walishiriki mchango wao kuhusu bajeti ya mwaka ujao wa kifedha katika hafla ya kupokea maoni iliyoandaliwa eneo la Oljororok chini ya uwenyekiti wa mbunge wao Michael Wachira.
Watu wametoa maoni na kulingana na maoni ya watu wa Nyandarua wanataka fedha mingi ziwekwe katika barabara, that's road project, both tarmacking and grading and graveling, kwa sababu mnavyojua Nyandarua ni agricultural based economy. Nyandarua ndio food basket ya urban counties na ya Kenya. Wakati mwingi wakulima wanalima chakula yao, lakini wanashindwa kuipeleka kwa soko kwa sababu ya mabarabara. So wamesema tuweke pesa mingi kwa barabara, na pia wakasema tuweke pesa mingi kwa stima, kueneza stima. Nyandarua ndio iko na low rate of electricity connectivity in Mount Kenya region.
The Parliament of Kenya imetuma the budget committee to ifanye public participation kwa sababu wanaenda kutayarisha the budget ya 2023/2024, na kama inavyosemekana katika katiba, the people have the power, na sauti ya mwananchi inasikika katika public participation.
Tushukuru viongozi ambao tumewachagua, sababu hili ni jambo ambalo sisi wenyewe wakaaji wa hapa tunaona ni jambo ambalo tumeweza kukumbukwa. Huwa wanatukumbuka saa zile nchi saa zingine imekosa chakula, wanauliza mbona watu wa Nyandarua wafanyi kazi. Lakini kwa safari hii tumeweza kukumbukwa ya kwamba hata sisi tutatoa maoni yetu kuhusu utengenezaji wa budget ya nchi yetu. Kwa hivyo tuwashukuru wabunge wetu waendelee hivyo hivyo, na tunajua ya kwamba serikali ikipata pesa, haya maneno ambayo wananchi wameweza kuyasema, hata kama haitatekelezwa kwa mwaka mmoja, ni jambo ambalo litafanyika. Hata yale ambayo yatabaki itafanyika miaka ambayo inakuja baadaye.
Mtazamaji, serikali ya kaunti ya Machakos iko tayari kupunguza utozaji ushuru kwa kampuni ambazo zinawaajiri watu wengi kutoka kaunti hiyo. Gavana wa kaunti hiyo Wavinya Ndeti alisema utawala wake unaanza ujenzi wa hifadhi ya viwanda kuanzia tarehe mosi Julai mwaka huu na ameweka takriban shilingi nusu bilioni katika mradi huo. Ndeti alikuwa akiwahutubia wawekezaji alipojiunga na shirika la Mars Wrigley Kenya katika eneo la Athi River walipokuwa wakisherehekea miaka 10 ya mpango wa ujasiriamali wa maua.
An industrial park that we have already put money in our budget. I think we are going to spend about half a billion to build the industrial park. We are embarking on it from 1st of June, 1st of July. With proper policy in place, it is possible to generate many job opportunities through creating a conducive environment for investors. You tell us how many young people you employ, or you take an interns or train them. On that, we can also give you tax rebates. And this is something we are discussing with the county assembly to see how many of our people can be taken in these industries.
Naam, naye naibu rais Rigathi Gachagua amekutana na washirikishi wa chama tawala cha UDA kutoka kaunti zote 47 na kuwataka kuhakikisha chama hicho kinakita mizizi mashinani kote nchini kuelekea uchaguzi au chaguzi za 2027. Kulingana naye, uongozi wa chama hicho kipo tayari kuwajumuisha kila mwanachama ili kuboresha utendakazi wake na ahadi za kinara wa chama hicho Rais William Ruto kwa wananchi wakati wa kampeni za uchaguzi wa kuelekea 2022 mwaka jana.
We are going to build a huge mass movement called UDA, a serious political machine that our has said will be around for the next 100 years. We have literally taken over the country politically. Na mambo bado, mambo bado. Tunataka mkitoka hapa, we are going to have a functional office in every county with staff. Na ofisi ya chama ya UDA itafunguliwa kama ofisi ya serikali 5 minutes to 8 every day na ifungwe saa 11.
Na mpenzi mtazamaji, taarifa hiyo ya naibu rais na chama cha UDA yatufikisha tamati ya taarifa zetu za Dira Hope TV Alhamisi jioni saa 1. Mimi ni wako Dickens Luvanda nikisema shukran jazila kwa kuridhia kwa hadhira yangu mpenzi mtazamaji. Hadi hapo kesho, mie ni Dickens Luvanda, kwaheri.